Lakini katika alfawaid, katika miongoni mwa faida vile vile kuna faida hapo. Alfaidatul ula, faida ya kwanza, atartibu fil ayati. Lakini hii faida katika aya zilizosoma darasa iliyopita nyuma, hii inazungumzia kwa aya za nyuma, naona kama sio tuiache au twende. Faidatul ula, faida ya kwanza anasema jaa tartibu fil aya, umekuja mpangilio kwenye aya, bitakdimi alahami fal ahami, kwa kutangulizwa kitu muhimu zaidi alafu kikaja kilichokuwa muhimu. Aya tuliyoipita nyuma ile inayosema ile ya kuwafanyia wazazi wema, sawa eh? Wa idh akhadhna mithaqa bani israila la ta'buduna illa Allah wa bil walidaini ihsana wa dhil qurba wal yatama wal masakin. Hiyo aya tuliyoiacha nyuma tu hapo. Anasema umekuja tartibu, mpangilio, fil ayati bitakdimi al-ahammi fal ahammi, kwa kutangulizwa kitu muhimu zaidi halafu kikapata kilichokuwa muhimu kidogo. Imekuja kwanza alla ta'budu illa Allah, si ndio? Kwamba msimuabudu yote isipokuwa Allah. Katajwa Allah kwanza kwa sababu ndiyo muhimu zaidi kuliko yoyote, halafu akaja wabil walidaini. Kwa hiyo wazazi wamekuja nambari mbili, kwamba wao wanafuata baada ya Allah, wanafuata wao, hawawezi wao kuwa nambari moja wakampita Allah eh? Kwa hiyo imekuja hiyo, halafu akatoa sibal qurba masakini, wamewekwa kwa mpangilio, umekuja kitu bora zaidi, halafu kaja bora kitu kimekwenda hivyo. Fakaddama haqqu Allah, kwa hiyo aya hiyo ikatanguliza haki ya Allah Taala mtukufu, liannahu almun'imu fil haqiqa, kwa sababu yeye ndiye mwenye kuneemesha kiuhakika, ala alibadi, kuwaneemesha waja wake. Thumma baada ya hapo qaddama au quddima dhikru lwalidaini, pakatangulizwa kutajwa wazazi wawili. Kwa nini? Lihaqihim al'azam, kutokana na haki zao zilizokuwa kubwa zaidi, fi tarbiyati lwaladi, katika haki yao ya kuwalea watoto. Wamepata kazi kulea watoto, kwa hiyo baada ya kuabudiwa Allah wanafuata haki zao wao. Allah akataja wazazi. Thumma alqaraba, baada ya wazazi wakafuata jamaa wa karibu. Kwa nini? Lianna fihim silatu rahimi, kwa sababu katika kuwafanyia wema hawa jamaa wa karibu wanaokaribiana na wazazi hawa, inakuwa ukifanya na kuwa silatu rahmi unaunga ukoo, unapata faida ya kuunga ukoo, lakini wa ajru ihsani, na unapata malipo ya kwamba umewafanyia wema. Thumma liyatama, kisha baada ya jamaa wa karibu wakaja mayatima. Kwa nini? Likillati hilatihim, kutokana na uchache wa mbinu zao. Mayatima ni watoto wadogo, hawana ujanja wa maisha, ndio maana wakatajwa na wao nambari hiyo tatu sijui nne, kwa ajili ya kushughulikiwa na wao. Thumma almasakin, kisha wakatwa masikini. Kwa nini? Lidhafihim wa maskanatihim, kutokana na unyonge wao na umasikini wao. Lakini thania, faida ya pili, aliposema wakulu linnasi husna, museme na watu muambie maneno mazuri. Hapo kuna faida gani? Allah kasema waambieni watu maneno mazuri. Walam yakul, Allah hakusema wakulu liikhwanikum, waambieni ndugu zenu, hakusema hivyo. Kasema wakulu linnasi, waambieni watu. Neno watu manake ni watu wote, haikuchanganya. Hakusema wakulu liikhwanikum, pamoja na kwamba hapa mbele si wazazi wenu, sijui wakaja ndugu nani, wa jamaa karibu, lakini kwenye maneno mazuri haikusema kwamba ni ndugu zenu tu. Hakusema wakulu liikhwanikum, waambieni ndugu zenu, au qulu lilmu'minina, au waambieni waumini hasana, maneno mazuri. Kwa nini? Liyadulla, ili ifahamike ala anna al-amra bil ihsani, ya kwamba jambo la kufanya wema amun li jamii nasi, ni jambo la jamii yote, watakiwa wafanyiwe wema na uambie maneno mazuri. Almu'min wal kafir, awe muumini awe kafiri, apasa kufanyiwa wema na atakiwa kuambiwa maneno mazuri. Walbirri walfajir, awe mwema awe muovu, wote hawa ni nasi, wakulu linnasi, wote ni watu. Kwa hiyo wote wataka waambiwe maneno mazuri, awe mwema awe muovu, ataka maneno mazuri. Wa fi hadha, na katika hili, hadhun ala makarimi alakhlaqi, ni shajiisho. Allah anatushajiisha Kuingia kwenye makarim al-akhlaqi, katika tabia nzuri. Bilini al-kalami, tabia nzuri kwa kuwa na maneno laini, wa bastil wajhi, na uso mkunjufu, wal adabil jamil, na kuwa na adabu nzuri, wal khalqul karim, na tabia tukufu. Ndio inavyotakiwa. Kala ahadul udabai, alisema mmoja katika mwanalugha akimwambia mwanawe, akatunga shairi anamwambia mwanawe, al udaba, mtu wa adab, yani mtu wa lugha, akamwambia bunayya innal birra shay'un hayyinu wajhun talikun wa lisanun layyinu. Bunayya, mwanangu we, innal birr, hakika wema, shay'un hayyinu, wema ni kitu chepesi sana, si kitu kizito. Ehe, nini? Wajhun talik, uso mkunjufu ni wema. Kuna uzito hapo? Walisanun layyin, na kuwa na ulimi laini, kwa maana maneno mazuri, ni vitu vyepesi, lakini vyatushinda hivyo. Naam, tunaendelea mbele. Walakad ataina Musa alkitaba, kwa hakika tulimpa Musa kitabu. Sisi hatukuwaacha watu waabudu kwa akili zao, hatukuwaacha watu waabudu kwa akili zao. Walakad ataina Musa alkitaba, kwa hakika tulimpa Musa kitabu cha Taurati. Wakafaina, na tukafuatisha, min baadihi, baada ya Musa, arrusulu, tukafuatisha mitume kibao wakapita baada ya Musa wakaja. Wa ataina Isa ibn Maryama, na tukampa Isa mwana wa Maryamu albayinati, tukampa miujiza, tukampa ubayana na ubainifu. Wa ayyadnahu, na tukampa nguvu, tukamsapoti biruhil qudusi, kwa Roho Mtakatifu, Roho wa Allah. Jibrilu yanakusudiwa, eh? Ruhul Qudusi, al-Qudusi huwa Allah, roho ya Allah, mudhafu wa mudhafu ilaihi, eh? Ruhu mudhafu, al-Qudusi mudhafu ilaihi, roho wa Allah. Katika majina ya al-Qudusi pia sisi tufahamiana vizuri, Ruhul Qudus, eh? Kama kusema malaikatullah. Tukamsapoti kumpa nguvu biruhul Qudusi, kwa Roho Mtakatifu. Tumeweza kusema hivyo kwa sababu neno al-Qudus maana yake utakatifu, lakini al-Qudus ni ismu min asma'i la al-Quddus, sawa eh? Kwa hiyo tukamsapoti kwa kumpelekea Ruhul Qudus. Kwa hiyo Jibril alayhi salam alikuwa anakwenda na Isa anapokwenda anakwenda na Roho Mtakatifu kumsapoti, kumpa nguvu katika lile analolifanya. Afakullama jaakum, lakini nyinyi Mayahudi tabia yenu kila anapokujieni rasulu, mjumbe, bima mjumbe akaja na jambo ambalo la tahuwa anfusukum, halipendwi na nafsi zenu, mnachofanya stakbartum, mnafanya kiburi. Fafarikan kadhabtum, kundi moja linakadhibisha, kumkadhibisha mtume. Wafarikan taktuluna, kundi moja linaikuwa kuingia kwenye mauaji kabisa, linamuua mtume huyo. Ndio tabia zenu. Walakad ataina Musa alkitaba, yani nyinyi tabia yenu mshazoea kuto kufuata kitabu cha Taurati. Sisi tulimpa Musa kitabu. Allah hapa azungumza na Banu Quraidha katika zama za nani? Za Nabii Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Banu Quraidha na Banu Nadhiri ndio ambao kama tulivyosema ndio wanaoonywa hapa. Tuko pamoja eh? Kwamba wamegongwa kwamba nyinyi mnaacha sheria ya Taurati ambayo ahadi ilishachukuliwa kwa baba zenu ya kwamba hamtouana na hamtotoa watu wenu kupeleka kwenda kuwafukuza majumbani mwao na kwenda kupiga watu wengine, hamtolifanya hilo. Leo mmekuja mmelifanya hilo, hali ya kuwa kitabu chenu kinakukatazeni, lakini kwenye kukomboa teka mwafuata kitabu. Hili si geni nyinyi kwenda kinyume na kitabu, kwa sababu walakad ataina Musa alkitaba, si tulimpa Musa kitabu vile vile, hatukuwacha watu wende wanavyotaka wenyewe, tulimpa kitabu. Wakafaina min ba'dihi, na tukafuatisha baada ya Musa rusulu birusuli, tukamfuatishia baada ya Musa mitume tele wakaja baada ya Musa. Alikuja Shamuel, si ndio? Wenyewe wanamuita Samuel wenzetu, Nabii Shamueli eh?
Tutamkuta mbele huku kwenye kisa cha ile cha Jaluti na Talut, sawa eh? Tutakuta pale anataja huyo nabii ambaye alikuja min baadi Musa, eh? Baada ya Musa Shamuel, lakini wakaja wengine Daudi, Suleiman, tupo eh? Na wengine tele kina Isa sanani nani, wengi wamekuja baada ya Musa. Lakini wote waliokuja hawakuachwa wafuate mambo kwa akili zao, tuliwapa vitabu. Wakafaina min ba'dihi, tukafuatisha baada ya Musa birrusuli, mitume wengine. Wa ataina Isa ibn Maryama, tukampa na Isa mwana wa Maryamu albayinati, ubainifu, yani tukampa dalili na miujiza. Wa ayyadnahu, na tukamtia nguvu biruhi alqudusi, kwa Roho Mtakatifu, yani Jibril alayhi salam. Lakini tabia yenu nyinyi, afakullama jaakum rasulu, kila anapokujieni mjumbe, bima, akaja na jambo ambalo la tahwa, halipendwi jambo hilo, anfusukum, na nafsi zenu, kaja na jambo hamlipendi, tabia yenu istakbartum, mnafanya kiburi, mnajikweza, mnaachia tu, na mnagawika makundi mawili. Fariqan, kundi moja, kadhabtum, mnakadhibisha, ni kumsema huyo mtume ni muongo tu, yani mnaamua kumwita muongo mtume huyo kwa hilo alikuwa hamlitaki wenyewe. Lakini vile vile wafarikan, kuna kundi jingine limezidi uadui, linakuwa taktuluna, linaua kumuua mtume. Mayahudi wameua mitume wengi sana, wengi sana wamewaua. Hata huyu wa kwetu chupu chupu kaponea, chupu chupu kaponea, tokea udogoni kwake walitaka kumuua. Ukisoma sira mtakuta hiyo habari. Mama nani yule, Mama Halima ambaye alikuwa anamlea mtume kule katika majango ya Bani Saadi, yule mama aliyekwenda kutafuta watoto wa kunyonyesha akamchukua mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kwamba kwanza walimkataa. Mnajua kesi maarufu, mshasoma sira nyinyi bila shaka. Alipokuwa anamlea kule, kuna siku amepita Mayahudi wakamuona akiwa mtoto Wamemuona Mayahudi, wamesoma kwenye Taurati kwamba mtume atakuja anaitwa hivi na alama zake zimetajwa. Wakamuona mtoto na zile alama zipo, wakamkamata, watakwenda kumchukua wakamuua. Lakini Allah akajalia ile wanamkamata na mama Halima atokea, ikawa nkuvutiana, sitaki mwanangu, atakamchukua papatu papatu. Allah akamjalia ushindi, Halima akashinda, akamchukua. Ndipo Halima alipomrejesha mtoto wake, akasema sasa hii balaa asije akauliwa mikononi mwangu. Chupu chupu, yani wana usongo wa kuwaua manabii hawa. Farikan kadhabtu, kundi moja mnaamua kumkadhibisha mtume, yani hilo alilokuja nalo mtume mnamwita muongo, lakini wa farikan taktuluna, kundi jingine linaua kumuua nabii. Ndio tabia zenu. Wakalu, na wakiambiwa kwa nini mwafanya hivyo, wanasema kulubuna ghulfu, nyoyo zetu sisi zina funiko, ushapigwa kifuni, yani hakuingii kitu sisi, mawaidha yote tupigwayo sisi hakuna kiingiacho. Wakalu, na wakasema kulubuna ghulfu, nyoyo zetu zina kifuniko, zimefunikwa, haziingii kitu. Allah akasema hapana, bal la'anahumullahu, sio kwamba haziingii, bali wamelaaniwa na Allah bikufrihim, kwa kufuru zao. Fakalilan ma yu'minuna, ni machache wanaoyaamini kwa sababu wamelaaniwa. Lakini jamani, tuelewe vizuri, tunazungumzia aya zinawazungumzia Bani Quraidha na Banu Nadhiri, sawa eh? Pamoja na Ausi na Khazraj. Lakini kisheria ya usulu tafsiri wanasema al-ibratu biumumi lafdhi la bikhususi sababi. Mazingatio ya aya yoyote, hata aya iwe imekuja sababu nuzuli yake ni kwa ajili ya mtu fulani, ibra si kwa yeye tu, ni kwa kila ambaye ana sifa kama ya kwake yeye, si kuhusisha na ile sababu. Kwa mfano hapa kwamba hawa tabia zao walikuwa wanatoa makundi kwa siri kwenda kuwasaidia watu kufanya uadui. Kwa hiyo hata na wewe na mimi kitendo hichi kama twakifanya, basi sote twakanywa na aya hizi, sio kwamba akanywa Banu Quraidha na Banu Nadhir. Ikiwa na wewe una tabia ya kutoa watu Kwenda kufukuza watu, unatoa watu kwenda kupiga watu. Tuko pamoja eh? Qur'ani yakataza pia hayo mambo, kama vile ambavyo wao Taurati ilikuwa inakataza, basi na Qur'ani yetu pia yakataza kuwafukuza watu kwenye miji yao na majumbani mwao, kwenda kushirikiana na watu kwenye uadui. Qur'ani yakataza. Lakini pia Qur'ani inaruhusu ikitokea watu wamepigana vita vya kihalali kabisa, akitekwa mtu, ipo sheria ya teka kukombolewa. Sasa na sisi ikitokezea, Allah tuepushie mbali, kwamba labda ikitokezewa mtu wetu katekwa, tunakwenda kukomboa, twatumia aya ya Qur'ani inayozungumzia kuhusu kukomboa teka, si ndio? Lakini kutokufukuza watu, kutokuwapiga watu hatuachi, wakati kitabu chetu chatukataza. Basi na sisi ni pale pale, afatuuminuna bibadhi lkitabi wa takfuruna bibadhi, na malipo hakuna illa khizyun fil hayati dunya wa yawma alqiyamati yuradduna ila ashadil adhab wama Allahu bighafilin amma ta'malun. Kwa tusikae tukafika akili zetu tukazipeleka kule tu Madina kwa Banu Nadhir na Banu Quraidha. La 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 la, alibratu biumumi lafdhi la bikhususi sababi. Naam. Afakullama walakad ataina Musa alkitaba, kwa hakika tulimpa Musa kitabu. Ai ataina Musa taurata, tulimpa Musa Taurati. Wakafaina min ba'dihi birrusuli, tukafuatisha baada ya Musa tukafuatishia mitume wengine. Ai yani atba'na, tukafuatishia. Wa arsalna, na tukatuma, ala athrihi, nyuma yake, kathiru min arrusuli, au mbele yake nasema wengi katika mitume. Wa ataina Isa ibn Maryam albayinati, tukampa Isa mwana wa Maryamu ubainifu. Ai ataina Isa alayati, tukampa Isa aya, dalili, albayinati, zenye kuweka wazi mambo, walmu'jizati alwadihati, na miujiza uliokuwa wazi, dalatun ala nubuwatihi, miujiza inayofahamisha utume wake. Alipewa mengi tu, kufufua wafu. Nabii Isa alayhi salam alipewa miujiza hiyo, kutengeneza ndege, sanamu ya ndege kwa udongo, alafu anaipuliza anakuwa ndege kweli, anaruka, na mengine mengine mengi. Alikuwa na uwezo wa kukwambia wewe leo unkula nini na nyumbani umbakisha nini. Ni katika miujiza mengi tulimpa ambayo yanaonyeshea utume wake huyo Nabii Isa alayhi salam. Wa ayadnahu bi ruhil qudus, tukamsapoti kwa kumpa nguvu, kwa kumfuatanisha na Roho Mtakatifu. Ai qawainahu, tukampa nguvu. Washaddadna uzrahu, na tukatia nguvu kazi yake hiyo bi Jibril alayhi salam, kwa kumpeleka na Jibril alayhi salam. Afakullama jaakum rasulu, nyinyi kila anapokujieni mtume, bima, akija na jambo ambalo la tahwa anfusukum, nafsi zenu hazitaki jambo hilo. Yani binadamu wakoje? Wanataka sheria iwafuate wao. Yani mtu ataka ile moyo wake utakavyo, sheria ndio ifuate yeye. Sasa ikija sheria kinyume na moyo wake yeye hautaki, anakataa. Ndio anasema afakullama, kila pale ambapo jaakum rasulu, akikujieni mtume, bima, na jambo ambalo la tahuwa anfusukum, nafsi zenu hazina hawa hilo jambo, halipendi nafsi jambo hilo. Ai afakullama jaakum ya bani Israil, kila anapokujieni enyi watoto wa Yakubu, rasulun, akikujieni mtume, bima, na jambo ambalo la yuwafiku hawakum, ambalo haliendani na hawa zenu, istakbartum, mnafanya kiburi. Fafarikan kadhabtu, kundi moja mnaamua kumkadhibisha, kumuita muongo mtume huyo. Wa farikan taktuluna, kundi jingine linamuua kabisa mtume, kama walivyouliwa kina nabii wengine, kina Zakaria na wengineo. Ai takabbartum an ittibaihi, mnafanya kiburi kuto kumfuata, hamumfuati. Fataifatun minhum, kundi katika wao, kadhabtumuhum, wanamkadhibisha mtume huyo, wanamuona muongo. Wa taifatun qataltumuhum, kundi nyingine mnawaua, wanaingia wauaji, mnamuua kabisa. Thumma, kisha akhbara taala anil yahudi almuasirin, Allah akatuelezea kuhusiana na Mayahudi hawa wa zama zetu, almuasirin wa zama zetu hizi, akatuzungumzia kuhusiana na Mayahudi wa zama zetu, almuasirina linnabii sallam, hawa waliokuwa zama zile za Mtume sallam, wabayana dhalalahum, na akabainisha upotevu wao, fi iktidaihim, katika kufuatafuata kwao tu, bil aslafi, wanafuata waliowatangulia nyuma. Fakala, akasema hikayatan anhum, kwa kuwasimulia, wakalu kulubuna ghulfu, wakasema sie nyoyo zetu bwana zina kifuniko, zimefunikwa. Ndivyo walivyokuwa wakisema huko wezi wao, na wanafuata hivyo hivyo. Ai fi akinnatin, yani ziko katika matatizo makubwa, zina kifuniko, zimepigwa seal. La tafkahu, hazielewi, wala tai, wala hazihifadhi, ma takuluhu ya Muhammad, hichi unachokisema nyoyo zetu hazihifadhi sisi. Wala gharadhu, lakini lengo lao kumwambia hivyo, iknatuhu, ni kumkatisha tamaa tu alayhi salam, bas min imanihim, wanamkatisha tamaa ya kwamba wao hawatamuamini. Bwana, si hatukuelewi, nyoyo zetu tunaona kama zimetiwa kifuniko, hatukuelewi. Si kwamba hawamuelewi, wanamkatisha tamaa. Qala taala raddan alaihim, Allah akawaradi akasema, bal la'anahumullahu bikufrihim, hapana, bali wamelaaniwa na Allah, wamefukuzwa katika rehma na Allah, bikufrihim, kwa kufuru zao walizonazo. Ai taradahum wa ba'adahum, amewafukuza na akawaeka mbali, min rahmatihi, na rehma zake, bisababi kufrihim, kwa sababu ya kufuru zao, wa dhalalihim, na upotevu wao. Wamewekwa mbali na rehma za Allah, ndiyo maana wanajifanya hawaelewi. Fakalila ma yu'minuna, kwa hiyo ni machache wanaoyaamini. Ai fakalilun man yu'minu minhum, ni wachache ambao wanaamini. Au yu'minuna imanan qalila, au nasema kwamba wanaamini imani chache sana. Wa huwa imanuhum bi ba'dhi alkitabi, ambao imani chache hiyo ni ile imani ya kuamini baadhi tu ya zile sheria. Wa kufruhum bil ba'dhi al-akhar, na kuzikataa sheria nyingine. Walamma jaahum kitabun, na wakati kilipowajia wao kitabu, min indillahi, kinachotoka kwa Allah. Walamma jaahum kitabu, wakati kilipowajia kitabu, yani Qur'ani sasa. Walamma jaahum kitabun, sasa Allah hapa anazungumza na hawa Mayahudi wa zama zake, Banu Nadhiri na Banu Quraidha. Walamma jaahum kitabu, hawa kinapowajia, ndio eh? Walamma jaahum kitabu, wakati kilipowajia kitabu cha Qur'ani sasa, min indillah, kinachotoka kwa Allah, ambacho musaddiqun, kinaendana au kinasadikisha, lima maahum, na kile walichonacho wao cha Taurati. Wakanu, na walikuwa, min qablu, kabla hajaja mtume huyu mwenye kitabu cha Qur'ani, yastaftihuna, walikuwa wakiomba nusra, ala alladhina kafaru, dhidi ya wale waliokufuru. Yani Mayahudi kwa kuwa walisoma Taurati yao na ilibashiriwa kwenye Taurati kwamba kuna mtume atakuja ambaye ni Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na mtume huyu akaelezwa na sifa zake zote kwamba huyu mtume atakuwa pia na katika dini yake atapigana vita na makafiri. Tunaelewana eh? Tofauti na Nabii Isa eh? Nabii Isa hakuja kupigana vita. Yeye alikuwa anasema ukipigwa huku mgeuzie na hili mtu akupige na huku eh? Tunaelewana? Ukipigwa kofi huku basi mwambie shekhi na huku piga kidogo, maana itakuwa umepinda huku, itabidi urejeshe weke sawa, au sio? Hakuja na sheria jamani eh? Yeye amekuja tu na kawaida basi. Kwa hiyo ilisema kwenye Taurati kwamba atakuja nabii ambaye nabii huyu atakuja na upanga na sifa zake zote zikatajwa. Sasa ilikuwa Mayahudi ikitokea wale makafiri waliokuwa hawana kitabu wakiwaletea shida, walikuwa wanaomba dua, wanaambia Rabbi, tuletee huyo mtume tushirikiane naye katika kuwapiga hawa. Yani wanamsubiri kwa hamu ili aje waingie pamoja naye wawapige tena, wakiwatishia, subirini aje, ona vitu msubiri, mtatukoma nyie. Anakuja wanamkataa. Ndio nasema wakanu min qabl, walikuwa kabla ya kuja huyo, yastaftihuna, wakiomba ufumbuzi, wakiomba msaada, ala alladhina kafaru, dhidi ya wale makafiri. Lakini la kushangaza, falamma jaahum, wakati lilipowajia wao ma lile ambalo arafu, wanalijua, kafaru bihi, wakalikataa jambo hilo, yani kumkataa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Falanatullahi ala alkafirina, laana ya Mwenyezi Mungu iwaendee makafiri hawa. Walamma jaahum kitabun, wakati kilipowajia kitabu cha Qur'ani, min indillahi, kinachotoka kwa Allah, musaddiqun, ambacho kinasidikisha, lima maahum, na kile walicho nacho wao. Yani Qur'ani haipingani na Taurati, eh? Wala Qur'ani haipingani na Injili, inasadikisha tu yale yale. Maana kama labda kilikuja kupingana na yale mambo, basi wengekikataa, lakini kinazungumzia yale yale, wakikatalia nini? Musaddiqan lima maahum, yani kitabu ambacho kinasadikisha na walicho nacho wao. Wakanu min qabl, baya zaidi walikuwa min qablu, kabla ya kuja huyo Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yastaftihuna, wakiomba nusra, ala alladhina kafaru, dhidi ya wale waliokufuru, yani wakimwomba Mungu amlete huyo mtume ili washirikiane naye wapambane na makafiri. Falamma jaahum, wakati kilipowajia wao ma kile ambacho arafu wanakijua, basi walivyofanya kafaru bihi, wakakikataa kitu hicho. Falanatullahi ala alkafirin, laana ya Allah iwaendee makafiri hawa. Walamma jaahum kitabu min indillah, wakati kilipowajia kitabu kinachotoka kwa Allah, musaddiqun lima mahum, ambacho kinasadikisha yale walionayo, wa huwa alquran alazim, ambao ni Qurani tukufu, alladhi, ambayo anzala au unzila ala khatamil mursalina, iliyoteremshwa kwa mtume wa mwisho. Musaddiqan lima fi taurati, inasadikishana na yale yale yaliyomo kwenye Taurati. Wakanu min qablu, na walikuwa kabla ya kuja hiyo, yastaftihuna ala alladhina kafaru, wakitaka utatuzi, wakitaka nusra, msaada dhidi ya waliokufuru. Ai wakati kanu kabla majiihi, ilikuwa wao kabla ya kuja kwake mtume, yastansiruna bihi, wakiomba nusra kwa mtume huyo, ala adaihim, dhidi ya maadui zao. Wayakuluna, na walikuwa wakisema hivi, Allahumma nsurna binabiyil mabuthun akhiru zamani, wakisema hivyo kila wakati, Allahumma, e Allah, unsurna, tunusuru, tusaidie, binabii, kwa kuletea yule nabii almabuthun, ambaye anataka kutumwa akhiru zamani, mwisho wa zama, tuletee huyu alladhi najidu na'tahu, ambaye tumezikuta sifa zake fi Taurati, kwa Taurati, tuletee. Falamma jaahum, alipowajia ma kile ambacho arafu, wanachokijua, kafaru bihi, wakakikataa. Ai falamma ba'atha mubaitha Muhammadun, wakati alipopelekwa Muhammadun sallallahu alaihi wasallam, alladhi arafuhu, ambaye wanamjua, haqqal maarifa, tena wamjua vile wanavyotakiwa kujulikana, kafaru birisalati, wakakataa ujumbe wake, tena wamjua vizuri. Kule tutakuta huko mbeleni Allah anasema alladhina atainahumul kitaba, wale tuliowapa vitabu, yaarifunahu, wamjua vizuri Nabii Muhammad kuwa ni nabii, kama yaarifuna abnahum, kuliko wanavyowajua watoto wao. Wanamjua, wanampinga tu. Na Abdullahi bin Salami huyu alikuwa ni ahlu kitabi, lakini alisilimu akaingia kwenye Uislamu. Aliulizwa yeye kabla hajasilimu, akaulizwa baada ya kushuka aya hii inayosema kwamba wale tuliowapa vitabu yaarifunahu kama yaarifuna abnaahum, wamjua Muhammad vizuri kuliko au kama wanavyowajua watoto wao.
Basi yeye alipoulizwa akasema mimi namjua Muhammad kuliko wanangu. Wanangu sina uhakika. Kwa nini akauza? Asema wanangu sina uhakika kama ni wanangu, nimeambiwa tu na mama yao, mwanao huyu, si ndio? Lakini Muhammad nina uhakika kabisa kwa sababu nimemsoma kwenye Taurati. Ndio ilivyo, msikasirike. Natia hasira saa nyingi, lakini unafanyaje? Unaambiwa bwana, na wewe unakwenda kujipaka bwana, mimi ushukuru mimi nina watoto kama wewe. Bwana uhakika. Samahani Uhakika ajua yule mama Yawezekana shekhe atakamchukua nje huko. Alafu tena ndo wewe ndo unabimba kila siku. Allah tuepushe mbali. Naam. Walamma jaa kitab min indillahi alquran alazim alladhi unzila ala khatamil mursalina musaddiqan lima fi at-taurat wa kanu min qabl yastaftihuna, walikuwa hapo mwanzo wakitaka nusra ala alladhina kafaru, dhidi ya makafiri. Ai wakad kanu kabla majiihi, walikuwa kabla ya kuja Nabii Muhammad yastansiruna bihi, wakiomba nusra kwa kuletwa yeye, ala a'dai, dhidi ya maadui zao. Wayakuluna, wakisema hivi, Allahumma ansurna binabiyin, Mwenyezi Mungu Allah tunakuomba tunusuru, tupe msaada kwa kutuletea nabii almab'uth, ambaye anataka kutumwa akhiru zamani, zama za mwisho, alladhi, yule ambaye najidu na'tahu, ambao tumezikuta sifa zake fi Taurati, tuletee. Falamma jaahum, alipowajia wao au kilipowajia wao, ma kile ambacho arafu, wanachokijua, yani ujo wa Nabii Muhammad, kafaru bihi, wakakataa kitu hicho. Ai falamma bu'itha Muhammadun sallallahu alaihi wasallam, alipopelekwa Nabii Muhammad alladhi arafuhu haqqal ma'rifa, ambao wanamfahamu mwisho wa kumfahamu, kafaru birisalatihi, wakakataa ujumbe wake. Falanatullahi ala alkafirina, laana ya Allah iwaendee makafiri. Ai laanatullahi ala alyahudi, laana ya Allah iwaendee mayahudi, alladhina kafaru bi khatami, wale waliomkataa khatamil mursalina, mtume wa mwisho, wapate laana ya Allah. Kwa nini? Wapate laana kwa sababu bisama sharau bihi, ni kibaya sana, bisa ni kibaya sana ma kile ambacho shtarau bihi, walichokichagua. Ishtarau bihi, kile kilichochaguliwa, anfusuhum, anfusahum, na nafsi zao. Bisa ni mabaya sana, ni kibaya sana ma kile ambayo shtarau, walichokichagulia bi kitu hicho, anfusahum, kuzichagulia nafsi zao. Wamechagua nini? An yakfuru, yani wamechagua kumkataa tu, kukataa bima anzala Allah, kukataa kile alichokiteremsha Allah, baghyan, kwa choyo tu, kwamba itakuwaje kwamba hakuletwa katika wao, choyo tu, baghyan ni choyo tu. Kwa nini? An yunazzila Allahu, choyo kimekuja eti kwa sababu ameteremsha Allah min fadlihi, katika fadhila zake, ala man yasha, kumpa amtakaye, yani fadhila zake utume, min ibadi, kumpa amtakaye, min ibadi, katika waja wake. Choyo kimekuja, kwani asiletee sie? Fabau bighadabin ala ghadabi, wakapigwa na ghadhabu juu ya ghadhabu. Walilkafirina adhabun muhin, na makafiri wana adhabu yenye kuwadhalilisha kabisa. Biisama, ni kibaya sana, ma kile ambacho shtarau, kilichochaguliwa, bihi, kitu hicho, anfusahum, na nafsi zao. Kitu gani wamechagua? An yakfuru, kukufuru, kukataa, bima, kukataa yale yote anzala Allahu, aliyoyateremsha Allah. Hilo ni baya sana kuyakataa hayo. Na sababu ya kukataa nini? Baghyan, kwa choyo tu, kwamba kwa nini kwenda kwa Mwarabu isije kwetu kwetu, kwa sababu wao manabii wengi walikuwa ni Mayahudi. Sasa walitaka na ile pia iende kule kule kwao, tena katoka Mwarabu huko, sijui huko kwenye mitende huko, picha haiendi. Choyo tu basi. Choyo kimekujaje? An yunazila Allah, kwa kuteremsha Allah, min fadlihi, fadhila zake hizo, ala man yashau, kumteremshia aliyemtaka yeye, min ibadi, katika waja wake, wanataka ile kwao. Basi wakaamua kukataa. Fabau bighadhabin, kwa hiyo wakapigwa na ghadhabu, ala ghadhabi, juu ya ghadhabu. Ukisoma kwenye sura Fatiha, ghairil maghdubi ndio wao, Fabau bighadhabin ala ghadhabi, kwa hiyo wakapigwa na ghadhabu juu ya ghadhabu za Allah. Walilkafirina, na makafiri, adhabun muhin, watapata adhabu yenye kuwadhalilisha siku ya Kiyama. Biisama ishtarau bihi anfusahum, ni mabaya sana yaliyochaguliwa. Ai biisa shay'un tafa, ni kibaya sana kitu kilichokuwa duni kabisa. Alladhi baa bihi, ambacho wamechagua haulai, hawa alyahudi, mayahudi, anfusahum, kuzichagulia nafsi zao. Wamechagua nini? An yakfuru bima anzala Allah, kukataa kile alichokiteremsha Allah. Ai kufruhum bilqurani alladhi, kukataa kwao kuikataa Qurani ambayo anzalahu Allahu, aliyoiteremsha Allah, baghyan, kwa choyo, ai hasadan, husdatu, wa talaban lima laysa lahum, na kutaka kisichokuwa chao, husuda na kutaka kisichokuwa chao. Ile cheo si cha kwao, wakitaka chende kwao. An yunazila Allahu, eti kwa sababu ameteremsha Allah min fadhili, fadhila zake hizo, ala man yashau min ibadihi, kwa aliyemtakaye katika waja wake. Ai hasadan minhum, wamemfanya husda tu wao. Kwa sababu gani? Liajili an yunazila Allah, kwa sababu ya kuteremsha Allah wahyan, wahai wake, min fadhilihi, katika fadhila zake, ala man yashau, kwa aliyemtaka yeye, wastafihi, na yule aliyemteua yeye, min khalqihi, katika waja wake. Fabaun bighadhabin ala ghadhabi, kwa hiyo kan sababu ya kupigwa na ghadhabu juu ya ghadhabu za Allah. Ai rajau bighadhabi min Allah, wakarejea kupata ghadhabu za Allah, ziyadatan ala sabiqi, ghadhabu za ziada kuliko zile zilizopita, ghadhabihi, kuliko ghadhabu zake za kwanza, alaihim, juu yao. Walilkafirina adhabun muhin, na makafiri watakuwa na adhabu yenye kuwadhalilisha siku ya Kiyama. Ai walahum adhabun shadidu, watakuwa na adhabu kali, ma'al ihana, pamoja na kudhalilika, wal idhlali, na unyonge. Kwa nini? Lianna kufrahum, kwa sababu kukufuru kwao, kukataa kwao, sababuhu takabbur wal hasdi, sababu yake ni kiburi na husda. Basi fakubilu bil ihana wasighar, nao wakapewa adabu iliyokuwa inakabiliana, inafanana na ya kwao, kwa sababu unapo mtu kakuletea kitu cha haki ukakikataa na wakijua, manake umfanya kiburi. Kiburi manake ni kumdhalilisha, umemdogosha kwamba mimi hata naambia nini, hawezi kuniambia mie kitu nikafuata huyu huyu, manake umedharau. Basi naona pia adhabu ambazo nao za kuwadogosha vile vile, wadhalilike nao kuliko vile walivyomdhalilisha Nabii Muhammad, wao watadhalilika zaidi kuliko vile. Inshallah, nafikiri tuweke hapo, muda umekuwa mwingi, tutie alama hapo inshallah. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Rabbana zidna ilman warzuqna fahma. Allahumma fahimna ma lam nafham alimna ma lam na'lam. Subhanaka Allahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.